Achana bwana, na mambo mengi ya kufanya unanichelewesha. Hao ndugu zako wangekuwa na utu kidogo, wangekuja hata kubebe wanisaidie. Nishachoka mimi sasa. Watu wanaoana enda wakapate wao wote ndio.
Odi. Odi.
Karibu. Karibu shemu wangu.
Ah, asante. Mgonjwa anaendeleaje?
Anaendelea vizuri za siku.
Ah, ni njema kabisa.
Mnaendeleaje?
Ah, mambo kidogo sio poa.
Kwa nini shemu wangu?
Ni siku ya tatu hii mke wangu haonekani nyumbani. Nikajua labda amekuja huku kwako.
Shem, yaani jana juzi hajalala nyumbani ulikuwa kimya tu ndo unakuja leo. Hivi uko serious kweli?
Nilikuwa na wasichana ndugu zangu. Maybe labda yupo kule. Ndugu zake wanasema hayupo. Mimi nikajua labda ameamua, maana yule siku ngapi hizi of course tumekuwa tuna kwazana kwazana. Nikahisi labda pengine amechukia, labda amerudi kwao, lakini kwao hayupo, kwa rafiki zake hayupo, wewe ndio uliyebaki. Na nilikuwa nakupigia simu ulikuwa upatikani, maana wewe ndio unajua ndio rafiki yake mkuu. Nikaona leo ni sio mbaya nije.